Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii, lakini asante kwa wewe ambao unaendelea kushare nasi basi maoni ya kwako kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante kwa wewe ambao unasema ndo kwa mara ya kwanza kabisa unaitembelea channel yetu ya JAhctive TV. Basi gusa alama ya subscribe ambayo itakupa nafasi wewe kuwa mwanafamilia na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, kuhabarika na kuburudika na taarifa hizi ambazo tuendelea kuziweka hapa kwa muda wote kwa ajili basi ya kuhakikisha tunakata kiu yako ya kimichezo zaidi. Lakini kubwa na la zaidi tufahamu, siku ya kesho ikiwa ni siku ya Jumamosi ya Oktoba 8 mwaka 2022, hayawi hayawi sasa yamekuwa, basi ni mchezo mkubwa ambao unataraji kwenda kuchezwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Al Hilal ya Sudan, mchezo ambao unataraji kusakatwa majira ya saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Tayari mengi yamezungumzwa, mengi yamefanywa. Tumeona kampeni ya Yanga kwa mashabiki ikienezwa na viongozi basi wakiendelea kulizungumzia hili kwa takriban wiki mbili. Limekuwa likizungumzwa kwenye media, limekuwa likizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kesho ndio siku rasmi ambayo basi wananchi watakwenda kutambua hatima yao, aidha ya kutanguliza mguu mmoja ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, ama wasubiri tena mpaka kwenda kurudiana na Al Hilal ya Sudan nchini Sudan. Lakini tayari tumekwisha kuwaona Al Hilal wakiwasili hapa nchini siku ya jana kupitia kwa kocha wao mkuu Florent Ibenge wakiteta mengi kweli kweli, lakini kubwa na la zaidi tayari kocha wa klabu hiyo ya Al Hilal Florent Ibenge amekiri uwezo mkubwa wa klabu ya Yanga, amekiri ukubwa wa klabu hiyo na ukubwa wa wachezaji, ukubwa wa kimbinu, ukubwa wa kocha Nasruddin Profesa Nabi Mohamed, lakini pia ukubwa wa mchezaji na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kuelekea katika mchezo huo, akikiri kwamba anawafahamu wachezaji wengi, lakini yeye amejipanga kuhakikisha anafanya vyema zaidi katika michuano hiyo. Lakini kubwa anahitaji Al Hilal kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Florent Ibenge amewataja wachezaji ambao wanaofahamu kwa undani zaidi na amekwisha kufanya nao kazi katika vilabu tofauti tofauti, akiwemo beki wa Yanga Juma Shaban, Yannick Bangala Litombo, lakini Fistoni Kalala Mayele, Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na Tuisila Kisinda, akiwataja kama miongoni mwa nyota ambao amekwisha kufanya nao kazi, huko pia Jezi Moloko akisema anamfahamu vyema na amefanya naye kazi kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo ni wachezaji nyota wa Yanga ambao wanawafahamu na naamini kabisa kwamba wana uwezo mkubwa hususan katika klabu walioko nayo hivi sasa na mwalimu aliye naye ambaye basi anaendelea kuwapika vizuri na vyema kweli kweli. Sasa mbali na kutambua uwezo wa wachezaji hao, lakini kocha wa Al Hilal Florent Ibenge amesema kwamba iwe kwa Mkapa ama iwe katika dimba la Al Hilal nchini Sudan, watahakikisha wanafuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. No matter kwamba watapoteza mchezo hapa Tanzania, ama no matter kwamba watapata ushindi ama watatoka sare, vyovyote vile itakavyokuwa, lakini wao lengo la kwao ni kuweza kufuzu katika hatua inayofuata, akikiri kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini wamejiandaa na ana imani na timu yake, wamepanga kushinda na kufuzu kuqualify katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa huyu hapa ni kocha wa Al Hilal Florent Ibenge akiteta hayo kuelekea katika kuivaa Young Africans siku ya kesho katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
We are here to play as good as possible, and we know that it will be a tough game, and we are going to be our possible to make a good result. Morocco, Morrison, all players, Lomalisa, Mutambala, a lot of players who play with me as coach, and really good players because they are international players. So it's what I say that it will be a tough match because it's not only young, not only younger, it's because Yanga have a lot of good players. No, not easy. I told you that it's a good team with good players, and I don't know if you can have an easy game. No more easy games. So it will be really tough to go to the stage group, but We are confident also because I trust my team too also, and I think we are going to play two good games. Weather really good, really good. It's less hot than in Sudan, but we made 8 days in Lubumbashi. It's quite the same weather. We are working to improve. I know that we are not, we don't attend our high level, but we are improving, we are improve it. Our championship didn't start. We are less in competition than Yanga, but it's a game. We want to be qualified.
Hayo ni ya kiufundi ya kwake kocha wa Al Hilal Florent Ibenge, lakini maafisa wa klabu ya Al Hilal ya Sudan wamekiri kuvutiwa na uwezo mkubwa wa kocha wa mabingwa watetezi wa ligi ya Tanzania bara Young Africans Profesa Nasreddine Nabi Mohamed kwa kusema kuwa amefanya mabadiliko makubwa katika kikosi cha Yanga. Maafisa hao waliotangulia jijini Dar es Salaam kuweka mambo sawa kabla ya kuwasili kwa kikosi cha Young Africans siku ya jana, basi wamesema wanamfahamu vyema kocha Nabi baada ya kufanya naye kazi nchini Sudan akiwa na klabu ya Al Merrikh. Wamesema kuwa kocha huyo ameonyesha uwezo mkubwa na kuibadilisha Young Africans na kuwa moja ya klabu kubwa Afrika ambaye ana uwezo wa kucheza na yoyote katika michuano ya kimataifa. Anasema tunamfahamu Nabi, alifanya kazi Sudani akiwa na Al Merrikh, lakini pia kwa kweli tangu alipokuja Tanzania kufanya kazi na Young Africans tumeona mabadiliko makubwa sana katika utendaji wake wa kazi. Amefanya klabu hii kuwa na kikosi imara, tishio katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Binafsi nimekuja nimeangalia sana michezo ya ligi ya Tanzania, hasa Young Africans inapocheza. Nimeona mambo mengi ya kiufundi yaliyofanywa na maboresho ya kocha huyo tofauti na alivyokuwa nyumbani Sudan akiitumikia Al Merrikh. Kwa hiyo nilikuwa hapa wakati Young Africans ikicheza na Simba, niliona ilivyofanya maajabu baada ya kutanguliwa kufunga bao moja katika kipindi cha kwanza. Kwa hakika ninakiri ni kocha mzuri na mwenye mbinu nyingi sana. Huwezi kuamini mchezo wa dabi kubwa kama ile unatanguliwa baadaye unarejesha mabao. Anasema ni jambo kubwa ambalo kocha Nabi anaonesha kwamba ana uwezo mkubwa. Nina hakika tumejipanga kukabiliana naye na inshallah tunaamini mambo yatakuwa sawa na mambo yatakuwa magumu katika mchezo wetu wa Jumamosi, lakini tupo tayari kwa matokeo yoyote, iwe kufungwa, kushinda au kutoa sare, kwa sababu tunaamini na sisi tutautumia pia uwanja wetu wa nyumbani kuamua matokeo yatakuwa vipi. Profesa Nasreddine Nabi Mohamed, kama unakumbuka, aliajiriwa Young Africans Aprili 2021, ikiwa ni siku chache baada ya kufukuzwa Al Merrikh kufuatia matokeo mabaya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kibarua cha kuivusha Yanga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, ambapo ni matamanio makubwa ya klabu hiyo kwa kushindwa kufanya hivyo kwa misimu mingi iliyopita. Sasa maoni yako ni yapi? Unaiona wapi Yanga kesho katika michuano hii ya ligi mabingwa Afrika? Je, watafanikiwa kutanguliza mguu mmoja kwa kupata ushindi hapa nyumbani ama walau sare ili waende wakajiulize tena katika dimba la Al Hilal ya Sudan? Tuandikie maoni yako hapa. Endelea pia kusubscribe channel hii, ishare na kwa wengine wabariki na taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.